Tena huna mamlaka katika jina la Yesu. Ninasambaratisha kila giza katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu umeweza kunyosha mkono wako, unarudisha sifa na heshima. Unastahili wewe Baba. Mungu kaonekane, heshima na shukrani unastahili wewe Bwana.
Mjukuu wangu, unajisikiaje sasa hivi hali yako?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri eh? Lazima utapona, usijali. Yaani utakaa tu hapa tu vizuri, alafu baadaye chai inaandaliwa, alafu unakunywa tu chai. Ndio mjukuu wangu eh? Mwanangu.
Ndio mama.
Unaona mjukuu wangu anaendelea vizuri. Siku zote akiumwa, ukiona tu anaumwa, unaniambia. Sio uanze kupeleka kwenye miungu mingine ambayo sio shirikiana na miungu yetu. Unanieleza. Hata kama ni malaria, we niambie. Mi mama yako mjukuu wangu atapona. Nitamfanyia atapona.
Ila mama, mpaka malaria pia. Unajua malaria tunashauriwa hata kule hospitalini kwamba
Yaani mwanangu, usifikiri habari ya malaria. Yaani vyote utakavyoona anaumwa, we niambie. Yaani niambie tu, maana mi najua dawa yake. Najua dawa yake. Kwa hiyo usijali wala usimpeleke popote pale. We niambie, mimi ndio mtu wa kwanza kumueleza. Sasa hivi atapona, sasa hivi atakunywa chai, ataenda kucheza. Si ndio mjukuu wangu eh?
Bora tu hivyo mamangu, maana yani napata wasiwasi.
Hapana, usiwe na wasiwasi, ondoa wasiwasi kabisa. Mjukuu wangu tu anapona tu, hata hana shida. Utaona tu mwenyewe ataamka, ataendelea vizuri.
Habari sasa hizi mchungaji?
Salama, vipi hali?
Afadhali hata nimekuona.
Niambie.
Ndugu yangu, na changamoto. Ila sijui hata utanisaidiaje.
Nitakusaidia tu, wewe niambie.
Na binti yangu yani anasumbuliwa, sijui anasumbuliwa na vitu gani hata sielewi. Yani anaumwa umwa. Nikipeleka hospitali ana ugonjwa, yani simuelewi kabisa, yani sijui mchungaji, sijui ni mapepo, sijui ni nini. Yani sijui utanisaidiaje. Sijui utanisaidiaje.
Sawa, usijali. Hilo linawezekana kwa Mungu. Kila aaminie lazima apokee. Kwa hiyo kama una imani kabisa kwamba mwanao atapona, atapona. Hiyo nakwambia, nakuhakikishia 100%. Mimi napatikana, kuna kanisa liko hapo juu hapo. Kipandisha tu hivi kidogo, liko hapo hapo mwanzoni. Niko hapo napatikana. Pia unaweza uka nani nyumbani kwangu, unaweza kuuliza kwa mchungaji Debora ni wapi? Unapata. Kwa hiyo unaweza kunipata muda wote, au nikuachia hata namba zangu za simu.
Mchungaji, itabidi tu nikutafute kwa sababu yani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yani sijui ni kwa yani nimechoka. Naomba tu nisaidie, yani kama itawezekana basi mimi nitakutafuta. Kwa mchungaji Debora, si ndio?
Ndio.
Maana wachungaji ni wengi siku hizi ndugu yangu, mpaka anachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa mchungaji Debora.
Kwa mchungaji Debora utanipata. Yaani Mungu anafanya na Mungu anaweza. Na ninakuhakikishia kwamba mwanao atapona, atakuwa mzima kabisa. Na hata ukiamua kumkiri kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu anaweza. Hilo usijali.
Yaani hilo nalitamani sana, yani siku mwanangu atakuwa mzima, yani atakuwa haumu, yani nitashukuru maana nashinda hata kufanya vibarua vyangu kwa sababu hiyo.
Usijali, atapona, kila kitu kitaenda sawa. Ila pia unaonaje ukamkiri kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako?
Hapo itakuwa ni kipengele. Hebu kwanza tutatue kwanza hilo tatizo la huyo mtoto kwanza, alafu huko baadaye nitajua nitafanya, maana nimechoka, yani nimechoka mchungaji. Unajua kuchoka.
Sawa, Mungu atakutangulia.
Yaani hapa nilipo naelekea huko sijui naenda wapi, yani sielewi, yani sijui hata huko naenda sijui naenda kufanya nini, maana sielewi. Basi bwana tutaonana.
Mungu atafanya jambo.
Amina.
Utamkuta mzima mwanao.
Amina.
Amina, tutaonana.
Haya bwana, kwaheri.
Mwanangu,
Abe mama.
nimekuja hapa. Nina jambo muhimu ambalo limenileta hapa kwako.
Jambo gani mama?
Yaani kuna jambo lililoleta kwamba imefikia wakati wa kukukabidhi mimi, kukukabidhi wewe mikoba.
Mikoba?
Ndio.
Mikoba gani?
Mwanangu, tunajua tuna mila na desturi. Kwa hiyo ile mila na desturi ndio imefikia wakati wa kukukabidhi wewe.
Ina maana mama, hujaona mtu mwingine kunikabidhi mpaka mimi?
Mwanangu, sio lazima, lakini kama unakubali au hukubali, naweza pia nikamkabidhi mjukuu wangu.
We, mama, naomba uishie hapo hapo. Yaani hiyo biashara, huu msalaba wako ubebe mwenyewe. Hiyo mikoba yako sijui umepewa na nani huko? Yaani mimi sitaki kusikia hiyo habari. Eti nikabidhi mikoba, afu nikafanya nini karne hii? Afu na mwanangu mkabidhi akafanya nini? Mama, hiyo habari mimi sitaki kuisikia kabisa. Yaani hiyo habari sitaki kuisikia kabisa mama. Unanisikia? Unanisikia? Sasa hivi unipe mikoba yako nikaifanyie nini? Hizo ilikuwa ni mambo ya zamani. Sasa hivi mimi naenda kufanya nini? Afu na mtoto wangu unapomwambia tena usimhusishe mwanao kwenye haya mambo. Haya ni mambo ya kizamani kabisa. Mama, kama umekuja huna kitu cha kufanya hapa, naomba tu uondoke. Nenda nyumbani kwako. Kwa heri.
Hata iweje nitamkabidhi mjukuu wangu mikoba hiyo.
Zaburi 23 mstari wa kwanza ambayo anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Tunaendelea. Mstari wa 4 anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vanifariji. Yaani tutakapopita katika mabaya, matatizo, usiogope ugonjwa, usiogope kitu chochote, kwa sababu Yesu yupo pamoja nasi. Ndio maana akasema Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu chochote, hatutapungukiwa na ulinzi, hatutapungukiwa na chakula wala mavazi, kwa sababu yupo pamoja nasi, ndiye mlinzi wa maisha yetu. Umenielewa?
Bibi, kwenye matembezi yangu nimemwona mtu anajifanya mtu wa Mungu sana, inabidi tumshughulikie haraka sana.
Sawa, nitamshughulikia.
Mama, shikamoo.
Nimpigie yule mchungaji. Sina jinsi. Tapona mwanangu, sawa? Sawa mwanangu. Tapona, sawa? Alo mama mchungaji. Habari za saizi? Salama mchungaji. Naomba unisaidie. Ule wakati umefika kunisaidia. Yaani huwezi amini, hapa nimetoka hospitali, mwanangu amezidiwa kweli, lakini nimefika amepimwa hana ugonjwa wowote mchungaji. Kweli kabisa mchungaji. Nipo huko nyuma huko kwenye bomba, ukija tu moja kwa moja utanikuta huko, nipo huko nimekaa nayo. Sawa mchungaji. Haya, asante na kusubiri. Mwanangu, hii hali itaisha sawa mwanangu?
Mwite bibi.
Mwite bibi.
Mwite bibi. Nimechoka.
Umechoka. Mwanangu, usijali. Yaani leo na imani, yaani imani yangu inanituma kwamba leo ndio mwisho wa matatizo yako yote. Sawa mwanangu?
Hautaumwa tena. Sawa mwanangu? Unisikie mwanangu? Nakupenda eh?
Baba, katika jina la Yesu nimekuja mahali hapa, umenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Sasa ninamsogeza mtoto huyu, uponyaji ukashuke katika jina la Yesu. Ninavunja nguvu za giza, nguvu za mapepo, za majini, nguvu za wachawi katika jina la Yesu Kristo. Hori karabakuria, hori karabasika, hori karabakuria Baba, hori karabasika.
Asante. Asante. Asante.
Ninavunja vunja kila nguvu zote za shetani.
Asante. Asante.
Nimekuja kukanyaga nge na nyoka.
Asante.
Sasa nyoka katika jina la Yesu na kanyaga nge wa nyumba hii katika jina la Yesu.
Acha! Acha! Mama, acha!
Katika jina la Yesu.
Asante.
Bibi, mama yako kule anakutafuta fomu, umekaa hapo unacheza cheza. Mama, tuondoke nyumbani.
Asante.
Kusema huna mamlaka katika jina la Yesu. Ninasambaratisha kila nguvu za giza katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu umeweza kunyosha mkono wako, ninakurudishia sifa na heshima. Unastahili wewe Baba. Mungu kaonekane, heshima na shukrani unastahili wewe Bwana. Asante. Nashusha moto, moto, moto katika jina la Yesu. Umenipa mamlaka kwenye
Nani amekupa mamlaka kuombea mjukuu wangu?
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi akaishi. Sasa kuna option mbili, uchague uzima ama mauti. Na endapo utamkiri kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako utapona, na endapo utamkataa utakufa milele. Sasa chagua moja.
Niko tayari kumpokea.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Piga magoti.
Asante Yesu.
Oh,
Asante Yesu.
Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako,
Bwana Yesu, naja mbele zako,
nisamee makosa yangu,
nisamehe makosa,
nifute katika kitabu cha hukumu, niandike katika kitabu cha uzima,
nifute katika kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima,
katika jina la Yesu.